Naam, hali gani mwanamichezo popote ulipo, karibu tena kwenye hii chaneli yako pendwa kabisa ambayo inakuvutia na kukujuza habari mbalimbali za kimichezo. Tafadhali ni kuombe usubscribe YouTube channel hii ili uwe wa kwanza kabisa kujipatia habari zetu zote za kimichezo zenye kweli na uhakika. Na taarifa kubwa ambayo tumekuandalia kwa sasa ni kuhusiana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefurumushwa katika michuano ya Azam Sport Federation Cup katika hatua ya nusu fainali ya michuano hiyo, ambapo walikuwa wakishuka dimbani kukipiga dhidi ya timu ya matajiri wa jiji la Dar es Salaam, unaozungumzia Azam FC, ambapo tumeshuhudia Azam FC wakipata ushindi wa mabao 2-1, ambapo kikosi cha Azam kilitangulia kupata goli mnamo kipindi cha kwanza, lakini goli hilo halikudumu kwa dakika 5 tu. Kikosi cha Simba Sport Club wakachomoa kupitia kwa Sadio Kanouté, lakini kipindi cha pili kupitia kwa super sub anaitwa Prince Dube akakwamisha mpira nyavuni na ubao unasoma 2-1 mpaka dakika 90 zikakamilika na dakika 4 za nyongeza. Sasa mara baada ya mchezo huo kutamatika, mashabiki wengi wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakamtupia lawama zote golikipa wa timu hiyo ya Simba Sport Club ambaye alikuwa akidaka mchezo huo wa Azam FC dhidi ya Simba Sport Club katika nusu finali hiyo, ambaye ni Ali Salim, ambapo mashabiki wa Simba wanasema ya kwamba katika asilimia 75 ya kufungwa kwao aliyehusika zaidi ni golikipa wa timu hiyo Ali Salim, golikipa nambari 3 wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambao tushuhudia goli la kwanza ambalo lilifungwa katika kipindi cha kwanza kupitia katika mpira wa faul ambapo ulipigwa na mchezaji wa Azam FC. Tukashuhudia golikipa Ali Salim akashindwa kudaka moja kwa moja bali akautema, ndipo mchezaji wa Azam FC wakaja kusukumiza nyavuni. Umeona goli la pili ambalo lilifungwa na Prince Dube, tukishuhudia ni goli la kizembe sana, na kwa asilimia zote naweza kusema ya kwamba Ali Salim amehusika ama hajahusika, kwa sababu wakati Prince Dube anaopiga ule mpira na alikuwa pande za kona, lakini ule mpira alivyopiga Ali Salim alikuwa ametoka kabisa, goli aliacha peke yake. Nashuhudia Prince Dube anakwamisha mpira nyavuni na kujiandikia Azam FC goli la pili, na mchezo ukatamatika hivyo hadi dakika 90 zikakamilika. Sasa mashabiki wa Simba wamesema Aishi Manula yuko wapi? Wanasema ya kwamba kama Aishi Manula angelikuwepo siku hii ya leo, basi magoli haya kizembezembe ambayo Ali Salim amefungwa huenda yasingekuwepo, ila tayari ndio imeshatokea na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba rasmi kabisa wamefurumushwa katika mchuano hiyo ya Azam Sport Federation Cup, na tayari wameshakosa vyote, sio kombe la ligi wala kombe la Azam Sport Federation Cup.